Kunako kiwanja cha ndege cha Dodoma, Bodi ya Ushauri ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania imetia timu.
Leo tumetembelea kiwanja cha Dodoma na kusudi zima lilikuwa ni kuangalia uwezekano wa kuanza operations za usiku.
Baada ya kujionea hali halisi ya kazi inayoendelea ya usimikaji wa taa za kuongozea ndege, mwenyekiti wa bodi hiyo Dr. Masatu Chiguma anabainisha ushauri kwa menejimenti ya TAA utakaoongeza ufanisi zaidi katika uendeshaji wa kiwanja hiko.
Tumeona wamefikia hatua nzuri. Pamoja na hatua nzuri iliyofikiwa, tumetoa ushauri kidogo kwamba ili kuwa na full fledged flights, night flights, ni vyema kukamilisha hatua zote ambazo kitaalamu zimeainishwa, na hii bado inasubiria kupata eneo ambalo linadai compensation, na ni hatua ambayo imeshafikishwa wizarani, inafanyiwa kazi. Kwa maelezo ya kitaalamu ni kwamba baada ya kupata hilo eneo ndio wanaweza wakafanya installation za kamilifu kwa ajili ya hizo operations. Lakini meanwhile tumeridhika kwamba kwa hatua za dharura taa zilizokuwa zinategemewa kufungwa kwa ajili ya miruko ya usiku imeshaanza kufungwa, na tumeona baadhi inafungwa na mingine imeshafungwa, na hiyo kazi inaendelea kwa leo tulipokuwa pale. Kwa hiyo kwa maelezo ya kitaalamu ni kwamba kufikia siku mbili tatu zijazo watakuwa wamekamilisha hiyo kazi ya kufunga hizo taa. Kwa hiyo wanaweza wakaanza miruko ya usiku ambayo ni hatua ya dharura.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uhandisi na huduma za ufundi TAA Mhandisi Mbila Mdemu anaeleza sababu zilizowafanya kuanza mchakato wa usimikaji wa taa hizo.
Kiwanja cha ndege cha Dodoma kufuatia kuhamishiwa kwa shughuli za serikali rasmi kimekuwa kikiongezeka, matumizi yake yamekuwa yakiongezeka kiasi kwamba idadi ya ndege zimekuwa zikiongezeka siku hadi zimekuwa zikiongezeka kulingana na mahitaji yanayoendelea kukua, na kwa sasa kinapokea ndege sio chini ya 7 kwa siku, ikiwa ni za abiria pamoja na zile ambazo ni za dharura. Kwa hiyo kutokana na mahitaji haya imeonekana ni vizuri ili kiwanja kiweze kutumika vizuri na kulingana na mahitaji na shughuli za serikali kitoe saa 24 ili kuwe na unyumbufu, kwa maana ile flexibility ya kuweza kutumika wakati wowote ambapo kunakuwa kunahitajika. Kinachotakiwa kufanyika kikubwa ni kufunga mfumo wa taa za kuongozea ndege, ambapo kutokana na uharaka wake imeonekana kwanza ufungwe mfumo wa taa za kuongozea ndege unaotumia nishati ya jua, kwa maana solar powered AGL system, huku tukiangalia suluhisho la kudumu au la muda mrefu ambalo ni kufunga zile mfumo wa taa za kuongozea ndege ule wa kawaida ambao umezoeleka, ambao tunaita kama conventional system. Kwa hiyo bodi wameridhika na hatua ambayo tumefikia, ambapo nikuta tayari tushaanza kufunga taa ambazo zishawasili kiwanjani ambazo tunatarajia zikamilike ndani ya siku 4 kuanzia sasa. Lakini pia wameweza kuridhika kwamba tumeshaongeza idadi ya watumishi wanaohitaji kuongezeka ili tuweze kwenda kwa saa hizo 24, na ikiwemo matayarisho mengine kama kutoa eneo la nyongeza la kuja kufunga taa za kuongozea zile approach lights, lakini pia uhitaji wa gari jingine la zimamoto ambalo unaendelea, lakini pia gari tayari moja lipo hapa lishakamilika.
Na hiyo ni ziara ya bodi ya ushauri ya TAA katika kiwanja cha ndege cha Dodoma.